Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bila shaka tumeweza kukutana na baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuwa tunajiuliza maswali mengi kuhusiana na hivyo, lakini kila mmoja akiwa na mtazamo wake na kila mmoja akiwa na tafsiri yake. Leo hii nitakuwa naye Sheikh Shaban Batash kuweza kufahamu suala moja tu, ni ipi tafsiri sahihi ya Mathna wa thulatha wa rubaa? Bila shaka aya iko wazi, wawili, watatu
Naam. Au wanne.
au wanne, na tukishindwa basi mmoja.
Naam. Mmoja. Tayeb.
Maana halisi ya aya hii
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala abaha lirrijali an yatazawwaju minan nisa'i ithnataini au thalatha au arba'a bisharti tahqiqi al-adli idha jama'a baina ithnataini au thalathatin au arba'a. Allah mtukufu amehalalisha kwa wanaume kuoa wake kama wawili au watatu au wanne, kwa sharti kwamba wawe na sifa ya uadilifu, kwa maana uadilifu katika hao wake zaidi ya mmoja. Sasa ufahamu wa aya hii, maana ilmakusudiwa aya hii ni kwamba zamani, katika munasaba aya hii inakusudiwa ya kwamba zamani ilikuwa wale Waarabu wa zamani wakiwalea mabinti ambao ni mayatima katika nyumba zao, wakawa wakishafikia umri wa kufikia kuolewa, wanatamani wao sasa kuwaoa mabinti ambao walikuwa wamewalea katika famili zao. Kwa hivyo ikawa wanawaoa bila kuwapa mahari yao, kwa kuwa kwamba hoja yeye kamlea tokea udogo wake. Kwa hivyo ikawa wanawaoa bila kuwapa haki zao katika mahari, kwa kuwa wamekulia katika famili zao. Kwa hivyo ikashuka aya hiyo kuhalalishia kuoa wake wengine ambao si hawa mayatima bila kuwapa haki zao, waoe wake wengine waliokuwa si hawa, wawili au watatu au wanne, kwa sababu wanakuwa wanawadhulumu haki zao hawa kwa kuwa wamewalea. Kwa hivyo wakioa waliokuwa si katika hawa, bila shaka watawapa mahari yao. Kwa hiyo ikashuka aya kuwapa uhalali wa kuoa wake wawili au watatu au wanne, na si amri ya lazima. Tayib, fahunaka baadhi an-nasi yarawna ay yufassiruna hadhihi al-aya ala annahu yajibu ala kulli rajulin an yakuna ma'ahu ithnatani au thalatha au arba'a, wa hadha ghairu sahih, hadha ghairu wajib ala kulli rajulin. Baadhi ya watu wanafasiri zile hiyo aya kwamba kila mwanamume ni lazima awe na wake wawili au watatu au wanne, kwamba ni lazima, ni wajibu. Hapana, maana hiyo si sahihi. Huo ni uhalali, kwa kuwa walikuwa wanatamani wale watu wa zamani kuwa na wake zaidi ya mmoja kupitia mayatima waliowalea, ndio wakahalalishiwa tu, si kulazimishwa kuoa wake zaidi ya mmoja. Kwa hivyo maana sahihi ni kwamba wana uhuru wanaume wenye kuweza kufanya uadilifu waoe wake wawili, watatu au wanne, kwa kuwa wanaweza kufanya uadilifu. Ama wakihofia uadilifu, basi watosheke na mmoja tu, kwa kuwa hiyo ndiyo katika mambo ya wajibu kuwa na uadilifu katika ndoa. Kwa hivyo sahihi ni kwamba waoe kwa hiari, si kwa lazima. Wallahu ta'ala alam.
na Allah subhanahu wa ta'ala katika mafumu ya hili inawezekana akakusudia adala ya namna gani hapa?
Tayib, al-adalatu fima yumkinu al-adalatu fihi, uadilifu ni katika yanawezekana kufanya uadilifu katika umuri tabiia, katika mambo ya kawaida. Mathalan, al-adalatu fil infaqi, uadilifu katika kuwapa matumizi wake wawili wale, kwamba kila mmoja ampe kinachostahili katika kupewa, si kulingana. Hunaka farqun baina al-adala wa baina al-musawa, kuna tofauti baina ya uadilifu na usawa. Uadilifu ni kukipa kila kitu chenye haki haki yake bila kujali imelingana haikulingana. Ama usawa ni kufanya vitu vikalingana pamoja, mfano kilo 2 nyama, 2 nyama, huo unaweza kuwa ni usawa, si uadilifu. Mathalan, mke ana watoto watatu, mke mwingine hana mtoto. Ukimpa kilo 2 za nyama huyu mwenye mtoto ambaye hana mtoto, mwenye watoto watatu, ukampa kilo 2, itakuwa pale umefanya usawa katika zile kilo za nyama. Yaani uadilifu utakuwa bado hujatimia bila shaka, kwa sababu huyu anahitaji pengine zaidi kuliko ni huyu. Kwa hivyo mahitaji ya mtoto mwenye watoto watatu na ambaye hana mtoto itakuwa ni tofauti, kwa kuwa zile hali za watu wawili zinataka kila mmoja kupewa kile ambacho anastahili kupewa tu bila ziada. Kwa hivyo uadilifu ni katika mambo ya nafaka, matumizi ya lazima. Uadilifu katika pia almaskani, sehemu za kukaa vile vile, alkiswa, kivazi vile vile, na mambo ya lazima. Hayo ndio uadilifu. Ama ule uadilifu wa mapenzi ya ndani ya nafsi, hilo jambo liko nje ya uwezo wa mtu, kwamba mapenzi ya nafsi yote akawa katika daraja moja, kwamba asilimia 100 kwa 100, hilo haliwezekani katika nafsi ya mtu kupenda wote katika umbile lilokuwa la asilimia sawa sawa. Kwa hivyo Hayo ndio uadilifu unatakiwa ufanyike katika mambo ya lazima, katika vitu vilivyozungumza katika jawabu hiyo. Wallahu ta'ala alam.